Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Devan ambaye alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo kinoma noma ya jinsi gani ya kumaliza Hazari. Huko naye bibi alikuwa ni mtu mwenye mawazo kinoma noma jinsi gani atakavyoendelea kuiweka familia yake yeye na Devan katika upendo mzuri. Huku bwana mkubwa ambaye, mke wangu, naomba tafadhali upunguze mawazo eh. Tueleze tukaangalia movie ili akili kae sawa. Msikia mpenzi mtazama filamu ambaye basi sawa. Tukihamia upande wa pili tunakutana na Hazari ambaye anaomba simu kwa huyu mzee na kumpigia Mrs. Pevin mama yake na Devan, lakini mama yake na Devan alikuwa hajaipokea kabisa ile simu, kana aita tu. Hasa mama yake na Devan bana alikuja kukutana na familia ya bibi Melissa kuambia kwamba familia yake sasa hivi haitaki kabisa mahusiano na bwana na bibie Melissa, kwamba Melissa sasa hivi anapewa talaka. Lakini sasa familia ya bwana mkubwa Hashmit, yani familia ya bibie Melissa inasema kwamba hivi talaka haipokeleki, na bibie Melissa akasema hivi, jamani, mimi hiyo talaka siitaki, sasa hivi na mimi nishakuwa mwana alas. Huku yule mama akaambia hivi, jamani, mnaonekana mnataka hela kutoka kwetu, lakini tegemeeni hamtopata chochote. Bibie Melissa akamwambia hivi, sasa hivi na mimi ni mwana alas. Tukienda upande wa pili, bibi Zelia anamwashia moto bwana mkubwa Yusufu kwa sababu anaona kabisa mambo yake ya forex ndio kitu anachoamini, alafu bibi anaona kabisa bwana mkubwa anapoteza kila kitu, lakini bwana mkubwa ambaye usijali, kila kitu nitaenda kukiweka sawa na nitaahidi kulipa deni kabisa la Melissa litaisha kabisa kabisa na maisha yetu yatarudi katika ubora wake kama kawaida. Bibi ikabidi awe mpole na kumsikiliza bwana mkubwa Yusufu. Sasa Yusufu bana akati yuko pale forex yake ikajipa, yani ameshinda bwana mkubwa kitita kirefu sana. Bibie zile furaha na pamoja bwana mkubwa akaanza kubatia tena, tumeshinda, nilikwambiaje? Niamini, niamini. Sasa tukihamia upande wa pili, bibie Miss Pevin akapigiwa simu na bwana mkubwa Azari akaipokea, ambia mama, tafadhali nakuomba unisamehe sana, nakuomba uniamini mara hii ya mwisho. Lakini Mrs. Pevin aligoma kabisa kumwamini, lakini bwana mkubwa Hazari kabidi amtumie address ya kumwonyesha ni wapi alipo. Akamuulizwa na mzee Vab, ni yeye? Ambia ndio ni yeye. Anasemaje? Ambia hasemi chochote, alikuwa ananiambia tu anaondoka. Hasa bwana mkubwa achukua zake handkerchief na kujifuta machozi. Upande wa pili, Beid anapiga kelele za msaada afunguliwe mlango. Mesut anatokea na kumsaidia sasa kufungua mlango, ambaye niambie majibu yote unayojua, niambie chochote unachokifahamu, la sivyo tutakufungia humo ndani na moshi utaingia humo ndani wa sumu, utakufa ni dakika sifuri. Bibi akadhani masiara. Ghafla bimvu kweli bwana moshi kaanza kuingia kupitia matundu ya hewa. Bibi akaanza kuteseka kuvuta pumzi. Sasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Dave anakala mawazo kinoma kwa sababu anahisi Mesut bado hajaweza kuifanya kazi kwa ufanisi. Huku bibi akamwambia tafadhali, kila kazi itafanya kwa wakati wake na kuomba uwe mpole. Bwana mkubwa Devan ikabidi tu amsikize bibie Aziza anachokisema. Aziza akabidi amfariji fariji, lakini Aziza akaambia jamani, inaonekana sasa hivi hoteli imepoa. Akamwambia ndio, hoteli imepoa kwa sababu mimi ni kiungo cha muhimu pale. Bibie kana anaonja cha kwamba tafadhali nakuomba usiku wa leo tutapata iftari ya pamoja. Ikabidi atoe taarifa kwa Berat amwambie kwamba hivi aende nyumbani kwa kina Aziza aweze kuwachukua watu wote waje kupata iftari nyumbani kwake. Sasa Fidan anaambiwa na mdogo wake Samet kwamba hivi ana mahusiano na bwana mkubwa Berat. Mama akamwambia mwanangu, wewe bado mdogo, ila akaambia mama, niache ifanye maamuzi yangu mwenyewe. Berat akatokea kuwachukua kuwapeleka kwa Deva kwa ajili ya kupata iftari ya pamoja. Mamake na Devan ana mawazo chungu nzima, hajui amsikilize mwanae au amwache. Kwa hiyo anaamua kumtuma kijana aandae gari ili aweze kuondoka kumfuata mwanae Azari. Mesut anamfungulia mlango Beid ili aweze kusema, lakini Beid alizimia akiwa pale nje. Je, atasema chochote Beid au atanyamaza kutunza siri za Azari?